Aprili 20 kutakuwa na Mars ikiconjunct Saturn in early degrees in Aries, na hivi ndio ita affect kila sign. So wakati huu utapata kuna pressure nyingi sana na kutakuwa na delays, pia kutakuwa na kuchanganyikiwa, kutapata watu wanakasirika, mtu ameanzisha kitu hakiendi, vitu vinaenda pole pole, kuna vikwamo vikwamo. Wakati huu jaribu sana kuangalia wakati huu, maana itakutatiza sana. So tuanze na Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya 12. Wakati huu inaweza kuaffect mambo yako na career, unaweza kupata delays katika masuala ya career, unaweza pia kuwa na matatizo sana na subra, maana hawa ni watu ambao wanakosa subra. So unaweza kuwa na matatizo sana, unataka kufarakisha vitu lakini vitu vinakwama kwama. So utapata kuna delay katika masuala ya kazi yako, pia unapata huna subra, unahisi ni kama unataka kukurupuka, hasira za ghafla, vitu kama hivyo. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 11. Unapata uwezo wa kujiunganisha na watu, uwezo pia wa kuanzisha vitu ama kunetwork na watu na kupata fedha wakati huu. So unaweza kujiunganisha na marafiki ambao unapata wanakupa nini connections, fanya hivi fanya hivi, unapata unasonga mbele, ila kama utakuwa na nidhamu tu bas utapenya. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 10. Utakuwa na matatizo sana katika career yako. Unaweza kuwa na pressure sana kazini, majukumu yako mengi sana, ama unapata reputation yako kazini inakuwa watu wanaanza kusema hata anaga maendeleo huyu sijui, yani unasemwa semwa. So utapata wakati huu unahitajika kujituma sana ndio upate mafanikio. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 9. Utakuwa na pressure sana katika hisia zako za ndani, pia kazi zako, malengo yako, utaona ni kama umefanya kazi sana, uko na uchovu wa kupitiliza na hakuna mafanikio. Utapata wakati huu unatatizika sana kati kuweka usawa kati ya personal life yako, yani maisha yako ya ndani, na pia professional life yako, yani kazi yako. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 8 ya masuala na vitu ambavyo unashare na watu. Utapata sana mabadiliko katika vitu ambavyo umekuwa unashare na watu, ama unapata urithi, unarithishwa vitu, ama unaanza kuona kama kuna blockages katika masuala ya nini, ya fedha. Ila tu utapata mafanikio kama utakuwa na strategy, utaenda na mikakati. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 7. Unaweza pata mahusiano wakati huu inakuwa na matatizo, majaribu yanakuwa mengi, vita, mavurugano, vitu kama hivyo. Wakati huu ni wakati ukomae, ujue ni kuongea vizuri, ujue kuna navigate matatizo, conflicts zikikuja, vita vikija, wewe ndio unasimama, unaongea, unakuwa mwazi. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 6 ya masuala na daily routine, kazi na afya yako. Wakati huu utapata kuna changamoto sana katika afya yako, na pia inahitaji consistent. Kama ulikuwa unafuata mfumo fulani, kuwa na consistent, kuwa na nidhamu, ndio utapata mafanikio. Bure utapata unapata magonjwa, unaanza magonjwa hayaeleweki, mara sijui vitu kama hivyo, changamoto kazini. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya 5, utakuwa na blockages, yani vifungo katika masuala ya mahusiano yako, ama unaweza kupata ubunifu wako hauendi, kunakuwa na delays katika project zako, unaweza kupata unang'ang'ana sana, ila mafanikio yatakuja tu kama utaenda na mikakati, ama utakuwa slow, unaenda slow, maana zohali pale huwa inaleta matatizo sana. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya 4 ya masuala na familia nyumbani. Utapata wakati huu kuna zile masuala ya nyumbani ambazo huko umeweka sasa utapata ziko on high. Saa hizi wakati huu majukumu yatakuwa juu sana. Itabidi ujifundishe ku take responsibility ya masuala ya nyumbani, maana kutakuwa na matatizo matatizo kule nyumbani. Kutakuwa na vurugu. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya 3. Utakuwa na pressure sana na maongezi yako ama vitu ambavyo projects zozote ambazo umekuwa unazifanya za muda mfupi. Wakati huu unaweza pata uchovu bila mfumo, unaweza kupata watu wanatatizana na wewe, unaweza pata kazi ambazo hazina mwelekeo, yani vituko vituko, miscommunication, kuongea vitu hujaongea vizuri, umeongea sijui umeongea nini, maongezi yani yanakuwa na matatizo, changamoto sana pale. Umetuma message haijaenda direct, sijui imefika wapi, sijui imekuwa nini, kupitia nini, maongezi. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya pili. Utapata wakati huu fedha, unaweza tumia fedha vibaya sana, ama unaweza kuwa na budget ambayo haifiki, ama unaweza kuwa na chunga sana mahali una invest pesa yako wakati huu, maana uta invest mahali ama utaanzisha kitu kije kilete matatizo mbele mbele huku. Chunga sana, kuwa careful sana na financial planning yako msimu huu, maana kutakuwa na, kwa sababu vitu vinaenda pole pole, kuna delays, utataka kukimbizana na vitu, chunga sana. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Jaribu sana, maana pia itakuwa in the highest degree, kwa sababu inatoka in Pisces na ingia in wapi?
Early in Aries. So unapata itakuwa inagonga pia kwako huko, itagonga identity yako. Jaribu kuangalia identity yako, jaribu pia kuanzisha misingi ama enda na mikakati ambayo itabeba wewe wa sasa, si wewe wa kale. Unaweza pata kuna restriction ama unaweza pata kuna limitation fulani ambayo inahinda, inafunga upanuzi wako ama maendeleo yako ama growth yako, vitu kama hivyo. So jaribu sana kuangalia msimu huu, njia ambayo unachukua, mwelekeo ambao unaelekea ni wapi, maana utakuwa na identity mpya. Kumbuka kuna sayari nyingi katika nyumba ya nini? Ya kwanza in Aries. So inatatiza sana. Wakati huu kuna changamoto nyingi sana, kuna vituko vingi vinaendelea sana. So chunga sana msimu huu, usije ukafanya kitu kikaja kikawa nini, ukaja ukaregret baadaye.